Sana msikilizaji wa channel hii ya Tafakari, ni Dr. Paul Nelson Mwaipopo tokea Mwanza. Leo tunaongozwa na neno kutoka kitabu cha Mathayo sura ile ya 11. Injili ya Mathayo sura ya 11 kuanzia mstari wa 20. Sikiliza maneno ya Mungu. Ndipo akaanza kuikemea miji ile ambayo ndani yake ilifanyika miujiza yake iliyo mingi, na kwa sababu haikutubu. Ole wako Korazini, ole wako Bethsaida, kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwenu ingalifanyika katika Tiro na Sidoni, wangelitubu zamani kwa kuvaa magunia na majivu. Walakini nawaambieni, itakuwa rahisi Tiro na Sidoni kustahimili adhabu zao siku za hukumu kuliko ninyi. Kwa nini Yesu anaikemea miji hii? Anasema miujiza mingi imefanyika, nguvu za Mungu zimeonyeshwa katikati yenu. Mmeona vilema wanapona, mmeona vipofu wanaona, mmeona wafu wanafufuliwa, lakini kwa nini mmekataa kutubu? Mungu ni mtakatifu na amesema kwamba ukitubu dhambi yako ataisamehe na wala hata ikumbuka. Sasa wewe unayesema kwamba unaamini kwamba Mungu yupo, lakini hutubu dhambi zako wakati unajua Mungu ni mtakatifu, unasubiri nini? Usisubiri Jumapili. Na kwa nini? Mungu anataka utubu, anakutakia mema, mazuri, mafanikio, afya na ushindi katika kila eneo, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye masomo. Tuangalie Mithali 28. Mithali 28 mstari wa 13. Mithali 28 mstari wa 13, kuna maneno haya: afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Haleluya! Sema anayeficha dhambi zake. Waraka wa kwanza wa Yohana kuna msemo unasema kwamba tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya sisi wenyewe na wala kweli haimo mwetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, Mungu ni mwaminifu na wa haki hata atusamehe dhambi zetu zote na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo Biblia inasema hapa kwenye Mithali 28:13, afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Haleluya! Sema afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Sasa hutafanikiwa kwa nini? Itakuwaje? Kwa sababu umeficha dhambi zako. Mbona kuna watu wana dhambi zao, wana madhambi mengi, lakini ni matajiri, wana utajiri mwingi, lakini hawamjali Mungu na nini na nini. Inakuwaje? Mungu anasema kwamba afichaye dhambi zake atakuwa. Kuna watu wengine wala watu wanaishi maisha ya dhambi, wala watu Mungu. Inakuwaje? Inakuwaje? Sasa napenda kuambia kuna tofauti. Kuna tofauti. Na hii Mungu anataka uione tofauti kati ya mtu ambaye amefanikiwa anamjua Mungu na ambaye amefanikiwa ambaye hamjui Mungu. Anataka uione tofauti hii. Sio tu Mungu hajui kama wewe mwanadamu kidogo unaona wivu, kwa nini yule hamjali Mungu, kwa nini yule hamtii Mungu, lakini amefanikiwa. Mungu analiona hilo kwenye mioyo yetu kama wanadamu. Kwa sababu Yesu Kristo alikuja hapa duniani akavaa mwili wa kibinadamu akajaribiwa kama tunavyojaribiwa sisi bila kutenda dhambi, na imeandikwa kwenye Biblia kwamba yuko tayari kutusaidia kwa sababu na yeye vile vile alijaribiwa kama sisi. Mungu anazungumza kwenye Malaki sura ile ya 3, sawa, mstari ule wa 17, sema, nao watakuwa watu wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo, naam watakuwa hazina yangu hasa. Mimi nitawaachilia kama vile mtu amwachiliavyo mwanawe mwenyewe anayemtumikia. Ndipo mtakaporudi nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu, na kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia. Yaani utapambanua wewe mwenyewe. Kwa nini? Kwa vipi utapambanua? Kwa vipi utapambanua? Twende kwenye Mithali sura ile ya 10. Mithali sura ile ya 10. Mithali sura ile ya 10 mstari ule wa 22. Kuna maneno haya: baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni pamoja na baraka zake. Mtu aliye na baraka kutoka kwa Mungu amejaa furaha, Ana upendo, ni mkarimu, anasaidia watu. Yeye anaona furaha kusaidia watu wengine. Unaona, anaona furaha kwa sababu imeandikwa kwenye Biblia kwamba heri anayetoa, anabarikiwa zaidi anayetoa kuliko anayepokea. Haleluya! Kwa hiyo mtu ambaye amepata utajiri kutoka kwa Mungu ni mkarimu, anapenda kusaidia watu na amejaa furaha, ni mchangamfu. Kwa hiyo unaweza kuona utaona tofauti, na hii ndio ishara Mungu ambayo ameitaka wewe uijue. Na ishara hii inazungumzwa tena kwenye kitabu, ishara ya furaha ndani ya moyo wako, kwenye kitabu cha Isaya 55. Isaya 55, hiyo ni ishara ambayo Mungu amesema kwamba ni ishara ya milele, kwamba tofauti ya mtu anayemjua Mungu na asiyemjua Mungu ni furaha walionayo. Haleluya! Sasa kuna furaha ya kuigiza, sawa, ipo, lakini sikiliza maneno haya kutoka kitabu cha Isaya ya 55. Inasema hivi, anasema kwanza Isaya 55 kuanzia mstari wa 10. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apendaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo itavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika kila jambo ninalolituma. Maana sikiliza sasa hii ishara kubwa, maana mtatoka kwa furaha. Unapotoka nyumbani unaenda kazini, unaenda kwenye shughuli zako, maana mtatoka kwa furaha, mtaongozwa na amani. Mbele yenu milima na vilima vitatoa nyimbo, na miti yote kondeni itapiga makofi. Badala ya michongoma utamea msonobari, na badala ya mbigili mahadesi. Jambo hili litakuwa la kumpatia Bwana jina, litakuwa ishara ya milele isiyo katiliwa mbali. Itakuwa ni ishara ya milele. Sasa watumishi wengi wa Kristo wengi wamehangaika kwa sababu hamjaangalia ukuu wa Mungu wa kuweza kuwatendea mambo makubwa. Umekuwa mtu wa kulalamika, sina hiki, sina kile, sina hiki, sina kile, lakini hujaangalia ukuu wa Mungu. Na Mungu analalamika kwenye Isaya ya 42 kuanzia mstari wa 18 juu ya watu wake. Isaya 42 kuanzia mstari wa 18 kuna maneno haya: sikilizeni enyi viziwi, tazameni enyi vipofu, mpate kuona. Ni nani aliye kipofu kama mtumishi wangu, au aliye kiziwi kama mjumbe wangu ninayemtuma? Ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani, naam, kipofu kama mtumishi wa Bwana? Unaona, anasema wamekuwa kipofu. Unaona matatizo tu, unaona watu wanaokusumbua tu, lakini umwangalii Mungu. Anasema hivi, anapoendelea pale anasema hivi, umeona vitu vingi lakini hukuvitia moyoni, kwenye Isaya ya 42. Anasema umeona mambo mengi lakini hukuyatia moyoni. Anasema hivi mstari wa 20, unaona mambo mengi lakini huyatii moyoni, masikio yako wazi lakini husikii. Yesu akawaambia watu wa Bethsaida na Korazini, ole wenu, haya mambo yangefanyika, hayo mliyoyaona yangefanyika, mngetubu. Na anasema kwamba asifichaye dhambi zake hatafanikiwa, mngetubu. Kwa hiyo angalia ukuu wa Mungu, ukuu wa upendo wa Mungu, akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo kufa msalabani kwa ajili yako, ili dhambi zako na utubu zote zisamehewe. Kuna zuri kuliko hilo, kwamba Mungu anakutakia yaliyo mema, anataka ubarikiwe katika familia yako, katika maisha yako. Mwangalie Kristo Yesu, angalia ukuu wa upendo wa Mungu, ukuu wa nguvu za Mungu, na utabarikiwa sana. Asante.